Joseph Stalin, shujaa wa Urusi aliyeua mamilioni ya watu karibu milioni 30. Kwa Warusi, jina la Joseph Stalin si rahisi kusahaulika. Ni mtu ambaye miaka mingi iliyopita alionekana kuwa mwenye roho ya kinyama, lakini hivi karibuni katajwa kuwa kama shujaa wa taifa la Urusi. Alikuwa na misemo mingi katika uhai wake, lakini aliyopenda kuisema mara kwa mara ni hii hapa: kifo ni suluhisho la matatizo. Kama hakuna binadamu, hakuna matatizo. Lakini pia alipenda kusema, simwamini mtu yoyote, hata mimi mwenyewe sijiamini. Alijulikana kwa majina mengi kama vile Koba au Uncle Joe, na maana nyingine ya Stalin ni mtu wa chuma. Inakadiriwa kuwa katika uongozi wake watu zaidi ya milioni 20 waliuawa na wengine wanaofikia milioni 14.5 walikufa njaa. Idadi ya watu milioni 1 inakisiwa kuwa ilipotea kwa kunyongwa kwa sababu za kisiasa, 900,000 wakapelekwa uhamishoni au kufungwa kwenye kambi za mateso, na wengi waliopelekwa huko hawakurudi hai. Joseph Stalin alizaliwa tarehe 21 mwaka 1878 katika eneo la Gori nchini Georgia, ambako lilikuwa ni eneo la utawala wa Kirusi. Jina alilopewa na wazazi wake kwa wakati huo aliitwa Iosif Vissarionovich. Baba wa Stalin alikuwa na sifa ya ulevi wa kupindukia na alipenda ugomvi mara kwa mara, na kutokana na tabia yake hii ndiyo ikamfanya awe mbali na familia yake. Mwaka 1884 Stalin alipata nafasi ya kwenda seminari ya Tiflis nchini Georgia, wakati huo kukiwa na vuguvugu la mapinduzi. Tofauti na matarajio ya familia yake, Stalin akiwa seminari, badala ya kujikita kwenye masomo ya theolojia, akatumbukia katika kundi la Kikalmaksi, naye akawa kiongozi wa siri wa kundi hilo katika tawi la seminari. Hata hivyo, jitihada zake zilibainika na uongozi wa shule hiyo uliamua kumfukuza baada ya kubainika kuwa alipanga kufanya mapinduzi. Baada ya kukwama katika jaribio lake la awali, akaamua kusaka kazi ya ualimu na baadaye karani ofisini. Pamoja na kazi hizo, Stalin aliendelea kuwaza namna ya kuendesha mapinduzi. Ndipo alipoamua kupanga mbinu za mapinduzi nyakati za usiku. Mwaka 1898 akajiunga na Social Democratic Party, chama cha Urusi. Miaka miwili baadaye, Stalin akapanga maandamano ya wafanyakazi na migomo katika maeneo makuu ya viwanda. Mwaka 1903 akajiunga na chama cha Bolsheviks na kuwa mtaalamu wa kupanga wizi wa namna ya kupata fedha kwa ajili ya kufadhili mapinduzi. Ingawa alikamatwa na kufungwa, Stalin alikuwa ni mwepesi wa kutoroka jela. Mwezi Disemba mwaka 1905 alikwenda Finland kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa chama chake. Huko akakutana na Lenini kwa mara ya kwanza. Miaka miwili baadaye, Stalin akasuka mipango ya kuvamia kwa basi lililokuwa katika mji wa Tiflis. Basi hilo lilikuwa limebeba fedha nyingi. Katika tukio hilo watu 40 walifariki na wengine 50 kujeruhiwa. Wakati basi hilo lilipovamiwa, lilipolwa kiasi cha fedha dola za Kimarekani milioni 3.4. Baada ya kufanikiwa kupora fedha hizo, Lenin alivutiwa na uelevu wa Stalin, na inaripotiwa kuwa Lenin alitamka wazi kuwa huyo ndiye mtu sahihi ninayemhitaji. Mwaka 1912 Lenin alimteua Stalin kuwa katika kamati kuu wa chama cha Bolsheviks na kumpa ujumbe wa bodi katika gazeti la chama cha Pravda. Jina lake la awali la Iosif aliachana nalo rasmi mwaka 1913 na tangu wakati huo akajulikana kama Stalin, ikiwa na maana ya mtu wa chuma. Mwaka huo huo alikamatwa na kupelekwa nchini Serbia alikosota hadi mwaka 1917. Mwaka 1914 katika vita vya kwanza vya dunia alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa na uchu wa kupambana, walishirikiana na Ufaransa na Uingereza. Kwa ujumla alifanya kazi kwa ukaribu sana na Lenini kwa kupanga mikakati mingi iliyokuwa na lengo la umwagaji damu kwa kile alichokiamini kuwa ni kwa ajili ya maslahi ya Urusi. Kwa ushirikiano huo wakafanikiwa kufanya mapinduzi mwezi Novemba tarehe 6, wakianza kudhibiti mji wa St. Petersburg na baadaye nchi nzima. Kutokana na mapinduzi hayo, Urusi ikajitoa vitani na Stalin akafanywa kuwa waziri mkuu katika utawala huo wa kikomunisti. Lakini Stalin alikuwa mjanja sana, ambaye daima aliangalia mbele. Kutokana na hali hiyo, alipanda vyeo ndani ya chama, lakini wakaja kusigana na Lenini kuhusu utawala wa ndani ya chama, hasa hasa baada ya Lenini kutoka mapumzikoni alikokuwa anaumwa ugonjwa wa moyo.
Lenini alitangaza kufukuzwa kwa Stalin, lakini kutokana na nguvu yake kuwa ndogo, Stalin akaendelea kuvuma katika nafasi yake ya ukatibu mkuu hadi Lenin alipoaga dunia Januari 21 mwaka 1924. Akaja na mbinu mpya ya kuwapeleleza viongozi wenzake, jambo ambalo alilifanya kwa uangalifu mkubwa huku akijiandaa kuwa dikteta. Akaja kuwa kiongozi aliyevuma ndani ya Urusi, lakini pia aliyetisha kwa matendo yake ya kinyama, akijipachika majina mengi ya sifa na mengine akipewa na wapambe wake, mara akiitwa jua linalong'ara, mwalimu bora na rafiki, tumaini la walalahoi na wafanyakazi, na mtu mwerevu aliyepata kutokea katika uso wa dunia. Mwaka 1928 alitangaza mpango wa miaka 5 kwa Urusi, akisema kuwa taifa hilo lazima liharakishe maendeleo ili lisiangamie. Ndipo dunia ikashuhudia Urusi ikiwa katika chati ya juu kiuchumi na ujenzi wa viwanda kwa kasi ya ajabu. Lakini pia mipango mingine ilionekana wazi kuwa isingeweza kutekelezeka. Lakini jambo moja liko wazi kwamba Stalin alikuwa muuaji. Aliamuru kuangamizwa kwa mamilioni ya watu nchini mwake katika kile alichokisema kuwa ni mpango madhubuti wa kuipaisha Urusi. Novemba tarehe 8 mwaka 1932, mke wa pili wa Stalin, Nadezhda Nadia, aliamua kujinyonga baada ya kurushiana maneno na mumewe katika sherehe iliyofanyika Ikulu. Kuna habari kwamba Nadia aliamua kujinyonga kutokana na kukerwa na matusi ya mumewe ambaye hakuthamini mapenzi yake. Inasemekana kuwa Stalin hakuoa kwa ajili ya kufurahia mapenzi, bali kusaka kuacha kizazi chake kiendelee, huku akiwa na ndoto ya kuambukiza watoto wake kile alicho nacho. Stalin karibu kila mwaka alikuja na mipango ya uuaji na inaelezwa kuwa ni moja kati ya mambo aliyopenda kuyafanya. Alifariki dunia Machi 5 mwaka 1953 baada ya kupooza akiwa nyumbani kwake. Hata hivyo, ziko habari kwamba Stalin alipewa sumu ili kuzuia mpango wake wa kuanzisha vita ya nyuklia dhidi ya Marekani. Maelfu walikusanyika jijini Moscow kushuhudia mwili wake, wasiamini kama chinja chinja ameaga dunia.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.